Mtazamaji wangu, leo katika ripoti yako ni zamu ya kijana machachari ama sijui niseme mzee kijana, anaitwa Frinary Kithinji. Alizungumza na baadhi ya wakazi katika eneo la Thika kujua ikiwa wanafahamu baadhi ya maneno muhimu ya Kiswahili yanayohusikana na bajeti ambayo ilisomwa hapo jana. Kaka Kithinji, vunja kabati kabisa kaka.
MC Frinary hapa kutoka runinga NTV. Unaitwaje baba?
Naitwa David Kimani Mulito.
Kabisa.
DJ Dista.
DJ Dista na Gen Z anaitwaje huyu?
Shadi Nation.
Mimi naitwa Frinary Kithinji kutoka runinga uipendayo ya NTV. Makala ni Balozi wa Kiswahili. Tunakuza Kiswahili sanifu vijijini na mashinani.
Sawa sawa.
Jana tulisomewa bajeti na waziri wa fedha Bwana John Mbadi. Ningependa kuuliza maswali machache tu kuhusiana na bajeti ama msamiati unaolenga biashara. Hebu kwanza niambie dada, supermarket kwa Kiswahili itwaje?
Hey, supermarket tu.
Utajaribu Gen Z kizazi Z, utajaribu?
Ni hiyo tu, ni hiyo tu supermarket.
Mzee basi semeni duka kuu.
Supermarket ni duka kuu, lakini supermarket ni supermarket.
Semeni duka kuu.
Duka kuu.
Duka kuu. Basi jana pia kuna baadhi ya bidhaa ambazo ziliongezewa bei. Kwa Kiswahili tunasema nini? Kwa Kiswahili tunasema nini? Kupanda bei utasema ni nini?
Kupanda bei. Kupanda tu bei.
Semeni mfumuko wa bei.
Mfunuko wa bei.
Si mfunuko, mfumuko.
Mfumuko.
Mfumuko wa bei.
Mfumuko wa bei.
Kabisa sana.
Kabisa sana.
Na tax mzee, tax inaitwaje?
Yeah?
Tax kwa Kiswahili.
Taxi.
Tax.
Inaitwa taxi.
Aha, utajaribu tax?
Takisi.
Takisi. Na wewe?
Tax ni kulipa ushuru. Inaitwa ushuru.
Kabisa umejaribu, unaitwa ushuru ama pia kodi. Ushuru ama? Basi mtazamaji wa runinga uipendayo ya NTV, mahali popote ulipo, makala ya Balozi wa Kiswahili yanazidi kukujia, na ningependa kushauri ambao unafanya biashara, hakikisha kwamba una daftari na kalamu ili uweze kufanya kazi yako vizuri. Kumbuka wanasema wahenga kwamba mali bila daftari hupotea bila habari. Basi kwa pamoja tuambie nini Wakenya wenzangu?
Kiswahili
Tukuzwe kisifukuzwe. Mzee, hebu ambie Wakenya Kiswahili kitukuzwe kisifukuzwe.
Isifukuzwe, itukuzwe, Isitukuzwe.
Tena Kiswahili kitukuzwe kisifukuzwe.
Kiswahili kitukuzwe kisifukuzwe.
Nikiripotia runinga ipendayo NTV, makala NTV mashinani, niite Frinary Kithinji Mwirigi, nikiripotia kutoka Thika, kaunti ya Kiambu.